Ya Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tutakwenda kusoma katika kitabu cha Zaburi mstari wake wa 133 mstari wa kwanza inasema hivi: tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, na Bwana wabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Amisa na leo tutasoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:15. Biblia inasema kwamba ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi ambao wa kwanza wao ni mimi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, nitakwenda kusoma katika kitabu cha Yeremia sura 29 mstari wa 12 ambao unasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Amena. Mwenyezi Mungu awabariki nyote.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Angelani. Tusome kitabu cha Ezekieli 33. Tutaanza pale mstari wake wa 6. Tusome. Bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama apigi tarumbeta, wala watu hawakuonywa, na upanga ukaja akamwondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwa mlinzi huyo. Bwana Yesu asifiwe. We kama ni Mkristo, we ni mlinzi, we ni mlinzi. Kama sisi ni walinzi, sisi ni watumishi wa Mungu, tutangaze habari kwa watu. Tusihofie kama mtu kama ni mkubwa kuliko wewe hawezi kutangaza habari ya Mungu. Saa imefika ya kuambia watu maovu ambao wanayotenda. Bwana Yesu asifiwe. Mubarikiwe sana.
Kwa wote, natumaini nyote mnaendelea salama. Kwa majina ninaitwa Zawadi, na katika siku ya leo tutakwenda kusoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 4 hadi 5. Inasema kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Na mstari wa 5 unasema kwamba upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu.
Ndio tutakwenda kusoma katika kitabu cha Zaburi saa 25 mstari wa pili. Neno la Mungu nakwenda kutuambia kwamba kama milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Kristo. Ndio ninawasalimu nyote kwa pendo la Yesu Kristo Mnazareti. Ni matumaini yangu kwamba sote tuko salama na neema ya Kristo iko juu yetu. Ndio, leo nitaomba tu tukumbushane maneno ya Mungu katika kitabu cha Ayubu sura yake ya 22 mstari wake wa 21, ambayo maandiko yanashuhudia ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Amen.